Kwanza ni washukuru waandaaji wa, nikimaanisha TFF, bodi ya ligi, wadhamini Azam, kwa sababu kitendo cha Azam kuweka udhamini ule nahisi kimeongeza chachu sana sana. Kwa sababu gani? Zamani watu hata kumpa hela mchezaji sijui akuachie mechi nini zilikuwa ni rahisi, kwa sababu watu mishahara hawapati miezi mitatu mingapi, lakini sasa hivi hata ukiuliza sidhani kama kuna mchezaji ambaye alishaganyimwa mshahara wake, na ndio kitu ambacho kikubwa sana katika maisha ya soka. Unaenda kuwa ni msimu pia mwingine ni mgumu kuliko ulioisha. Kwa hiyo kwenye issue ya udhamini, mimi ningeomba wadhamini waendelee kusapotiana na TFF ili mpira sasa wa Tanzania watu wasiuchukulie kama ni kichaka tu, kwa sababu watu unajua watu hata wazazi wetu binafsi mimi sijawahi kuruhusiwa nyumbani kucheza mpira kulingana na kaka yangu hakuwahi kupata mafanikio yote kwenye mpira. Sasa leo hii mama akiniona mwanae labda na maisha mazuri na nini, sidhani hata kama kuna ile dhana itakuwepo kwamba hey, kasome, si unajua Watanzania tulivyo lakini watu wengi watakuwa wamehamasika kwenye mpira kulingana na watu kuna matajiri wanapatikana kupitia mpira. Safari yangu ya maisha yangu ya soka ilianzia mashindano ya Airtel Rising Star 2013. Nilikuwa na timu ya Mwanza, tulichukua kikombe. Kwa hiyo baada ya hapo JKT, kwa sababu kakaangu alikuwa anacheza, aliwaita wale viongozi wa JKT, bana tunaenda kwenye fainali, twendeni mkamuone mdogo wangu. Walikuja viongozi na kweli waliangalia mechi. Nashukuru Mungu tulicheza vizuri sana. Kwa hiyo nilipomaliza shule tu JKT waliniita. JKT Tanzania nimekaa miaka mingi sana, kwa sababu nilikuwa kama tu mchezaji wa kawaida mdogo mdogo. Nilianza kuwa mdogo mdogo, naenda kuangalia mazoezi ya kaka zangu, mara nikaja nikaingia under 20 mpaka nikacheza senior team. Love ninayoipata Geita mimi binafsi ni kubwa sana, kwa hiyo na give it all, yani nahisi bado wananidai. Mwalimu anakuamini kiasi kwamba kuna muda anakuambia katika mechi hii mimi nakutegemea wewe kwa design hii na hii na hii na hii na hii. Nilipokuwa JKT nilikuwa na mablaza wengi, kwa hiyo sikuwahi kuaminiwa. Walikuwa wanafanya vizuri zaidi. Geita Gold ndio unakuja kuona utofauti wake. Geita mimi sijacheza mechi nahisi mbili ambazo moja nilikuwa na kadi, nyingine nilikuwa South Africa. Hizo tu ndio ambazo sijacheza hizo mechi. Unaweza kuona ni jinsi gani wanakupa love. Kwa hiyo plus na wachezaji wenzangu kwamba sisi katika timu yetu hakuna mkubwa, majanki wote. Kwa hiyo hata hawa mablaza kina Nyoso wanakuja, wamekuja kupushi, wana respect, yani wakubwa lakini wanakuheshimu mdogo. Kwa hiyo hicho kimetengeneza chemistry kubwa sana kwenye timu. Dream yangu naweza nikasema haikuwa kuwa mwanajeshi. Sasa kwa sababu haikuwa mwanajeshi, nilienda JKT kutafuta maisha ya mpira. Pass through, yani ni njia ya kwenda ninapopataka. Nimeingia JKT ni kama timu, kwa hiyo niliingia kama mchezaji, sikuingia kama bro akaniambia ingia, huwezi jua, unaweza kuwa umepangiwa kwa askari. Kwa hiyo niliingia kwa kumridhisha kakaangu. Sasa baada ya kumaliza mkataba ikabidi mimi nirudi tena kuwa raia, na tumecheza pale kama raia, na mimi nikawa, sababu JKT familia yangu, nikacheza pale kama raia, lakini mwisho wa siku timu ikashuka. Baada ya timu kushuka, sasa nahitaji challenge nyingine kwa sababu sipo tena katika system ya jeshi. Sasa nilishindwa kuendelea pale kulingana, nilipata na ofa nyingi za timu tofauti tofauti ikiwemo timu yangu ya sasa Geita Gold. Kwa hiyo nilichofanya nikawarudia JKT kama familia yangu, nikakubaliana nao bana, inatosha.
Ya, nakumbuka vitu vingi ikiwemo kwamba ilikuwa ni mashindano yetu ya kwanza. Binafsi mimi ndo nilikuwaga naisikia tu AFCON, kwa hiyo nilienda pale kama mtu ambaye naenda kuweka history. Na kwa ujumla mashindano yale tumekutana na watu ambao ni wa mataifa tofauti, alafu wanakuwa, unajua ukicheza na mtu wa star wa nchi kwamba unajua ni mechi kweli, kwamba unacheza na star wa nchi. Kwa hiyo ni mashindano yalikuwa ni magumu, lakini na sisi tulikuwa tumejiandaa, kwa hiyo tulipambana kadri ya uwezo wetu, lakini naweza nikasema haikuwa meli ya ushindi. Yale maandalizi ambayo tulikuwa nayo plus na spirit tuliokuwa tumeongezewa, tulipewa sumu kubwa sana na uongozi tuliokuwa nao. Ya, sasa kile kilichangia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunajua kabisa sisi maisha yetu ni watoto wa kimaskini, alafu na fursa ile tuliipata, na hisi kila Mtanzania aliona. Scouting yake ilikuwa ni kubwa sana, kwa hiyo watu wengi wamekatwa sana, watu wengi wameongezeka, watu tena wanakatwa. Kwa hiyo mpaka tumekuja kuwa ile watu 23 tushafanya mchujo zaidi ya watu 500, naweza nikasema washapita. Katika mechi zaidi ya 60 tuliocheza, mechi ambayo tulifungwa ni mechi ambayo tulitolewa Kongo na ambayo tumetolewa Gabon, JKT na Ndanda. Baada ya kutoka Gaboni kwenye yale mashindano nilikuja kuungana na timu. Nilipofika under 20 nikaambiwa na mwalimu, alikuwa ni mwalimu Malale 50, namhitaji Nashon. Timu ilikuwa ina kama mechi 6 haijapata matokeo wala hata ya kudraw, haijawahi kudraw. Ilikuwa inafungwa sana ile. Kwenye mazoezi ya mwisho kabla ya mechi kulikuwa kuna sintofahamu ya yule Suma na mwalimu Malale. Hakuwa na majibishano mazuri. Kwa hiyo alichofanya mwalimu kamtoa kwenye mazoezi yake. Toka siku hiyo aliondoka JKT. Kwa hiyo ilibidi ile nafasi ya Suma wani twist mimi, ambao nimeenda hapo sitegemei kama nitacheza hizo mechi za karibuni, kwa sababu hao mablaza wenyewe wanaaswa hawapati matokeo. Alinifuata kaka yangu akaniambia, bana, hii ni ligi na kwa mechi ambazo umeshawahi kucheza hazina tofauti na ligi, kwa sababu wewe umecheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo wewe cheza, endapo utahisi kuna kitu kimetokea au kutakuwa umechoka, wewe niambie, nitakuwa nyuma yako na kusupport. Nashukuru Mungu, mechi hiyo nakumbuka nilichangia kupata goli ambalo goli lilitupa ushindi wa kwanza. Nilimpa ule mpira atupele, anaenda kusukua akakatwa, ikawekwa penalti akafunga. Kuanzia hapo mwalimu Malale alikuwa anasema kila safari ni safari naye. Cha kwanza anatakiwa wajue Nashon anavyocheza mechi ya Mtibwa, anavyocheza mechi ya Ndanda, anavyocheza mechi ya Yanga ni the same Nashon, kwamba siwezi kutofautisha hii ni Mtibwa, sema kwa sababu hawafuatilii hizi mechi ndio maana wanashindwa kujua. Lakini kitu kingine kwenye swala la mimi nacheza rafu inategemeana na mpinzani mwenyewe, ndio anaweza akanitengenezea mazingira ya mimi kucheza rafu au kutocheza rafu, kwa sababu kwenye rafu ni bato ndio inafanya anionekane nacheza rafu, kwamba yule mtu ninayecheza naye au naenda kumkaba kwanza aniheshimu, sijui unanielewa, anaamini huyu mimi namuweza dogo. Sasa akienda yeye kalegea, alafu anakutana na mimi nimeingia totally, inasababisha labda ataanguka au nitamtoa njiani. Sasa kitendo cha mimi kwa bodi langu kumtoa njiani mtu kama Mkude, watu hawaamini, wanaona sio kweli, huyo atakuwa amecheza rafu. Sasa hiyo mentality inajijenga mpaka kwa waamuzi. Nakumbuka moment ambayo ilishaganiliza mimi na pia ilinijenga, naweza nikasema kwamba na imani sitakuja kukutana na machungu yote ya kwenye mpira. Kule AFCON tulikuwa tunahitaji tupate sare alafu tunaenda World Cup. Yaani tunahitaji sare alafu tunaenda World Cup. Alafu tushaidiwa vitu vingi sana endapo tuta qualify kwenda World Cup. Alafu na tuliamini mechi kabisa tunaiweza. Ni moja ya mechi ambazo zilikuwa rahisi katika mashindano, lakini ndo zilitutoa kwenye mashindano. Kama mechi ya Yanga ile na nani na Geita tulipoteza ile kwa penalti. Niliumia sana, lakini tofauti na ile kama tumedisappoint washabiki wa Geita.
Lakini tulidisappoint taifa zima. Sasa kile kitu kinaniuma sana. Mechi ya kwanza tumesuluhu, ambayo kila Mtanzania alitupa kongole, japo tulikuwa hatuna access ya kuwa na simu sababu tulinyang'anywa. Lakini tulikuwa tunapokea kutoka kwa walimu wetu kwamba Tanzania mmekuwa gumzo, kwa sababu kila mtu kaiona ile mechi. Mechi inayokuja tunacheza na wale Angola. Yani nahisi ni dakika za mapema sana, sidhani hata kama dakika 10 zilizidi. Naifungia nchi yangu. Yani ni unajaribu kuona kwamba kuna watu nyuma wanakuangalia, alafu una make them proud. Sasa ni jambo kubwa sana kwangu, na nilijihisi kwamba kuna kitu ambacho nimewalipa Watanzania. Ya binafsi kama mchezaji, dream yangu kubwa ni kucheza top level. Top level kwa maana kwamba nahitaji kusaidia sio familia yangu, nahitaji kusaidia Watanzania. Nawishi sana na nipo najitahidi kupushi na pushi, naamini Mungu atanisaidia kwa sababu kuna channels ambazo zishaanza kujitengeneza. Ndo kama hivyo majaribio yale niliitwa na nashukuru Mungu nilifanikiwa, lakini nilirudi kucheza Geita kwa sababu kile kitu ambacho nimeenda kule ni pesa ndogo sana ambayo huenda hata Geita nikaipata au huenda Tanzania nikaipata. Sasa sidhani kama kuna haja ya kwenda kucheza professional kwa sababu ya sifa tu kwamba Kelvin anacheza professional. Mambo yakikaa sawa plus neema za Mungu nitaondoka nje ya nchi. Namba 1 namweka Kaseja, namba 2 namweka Kapombe, 3 nitamweka David Charles Ruende, namba 4 Agrey Morris, pale ndani namba 5 Damas Makwaya, 6 namweka Sostenes Manyasa, namba 7 Mrisho Ngassa, namba 8 Imaswita Gaza, pale 9 Filipo Alando, namba 10 namweka Emmanuel Okwi, 11 Kazimoto. Na kutaja watu ambao nimewashuhudia yani kwa macho yangu hivi. Kwa hiyo wengine huenda wakawa bora kuliko wanaowataja, lakini sikuwahi kuwashuhudia ile kwenye wakati wao. Kwa mimi ambavyo nimekaa nimeangalia mpira, level waliofika mablaza sio level ndogo. Yeah, sio level ndogo kabisa. Sasa tunahitaji muda wa kukaa na kufikia level. Yaani isifikie tu tunawazidi wale watu makaka zetu tunawazidi labda mafanikio kulingana na mpira wa sasa hivi kwamba una mafanikio kuliko lakini inatakiwa tuwazidi ule uwezo. Mimi binafsi sijisikiagi sana vizuri watu wanakuwa watoto wa siku hizi, tunajua mpira siku hizi hamna. Huenda lile neno huenda likawa lina maana au lisiwe na maana. Sasa sisi ndio tutalipa lile neno liwe na maana au sisi ndio tutalitoa lile neno maana wake kwa kuweka hadi. Nimekutana na blaza Juma, nimemwambia amenipa somo leo. Ni mida ya saa 5 jua kali. Juma Kaseja anafanya mazoezi kwenye uwanja wa Bola huo. Hivi niangalia type ya uwanja uliopo, hauna nyasi au nini, na ni jua kali. Ukiwa unafikiria kwa haraka, Kaseja hana cha kutafuta. Yaani ana ambacho anakitafuta sasa hivi kwamba ligi imeisha, lakini still anafanya mazoezi saa 5. Sasa nimemwambia kwamba akanipa somo kubwa, huenda hili likawa ni funzo pia kwa hao watu wengine kwamba talent tu haitoshi. Kuwa talent tu hakutoshi kwamba kuwa mchezaji bora. Yaani nakupa reality. Sometimes nisipoitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, huwa sometimes nashukuru Mungu kwa sababu Unapokuwa usiende timu ya taifa tu kwa sababu unataka kuonekana unacheza timu ya taifa. Unatakiwa uende timu ya taifa, wale ambao hawajaitwa waone kabisa mshikaji ka deserve kuitwa timu ya taifa. Tusicheze tu kwamba tunacheza tunapata hela sawa, lakini tunahitaji kuiwekea nchi yetu kitu ambacho kumbukumbu zitakuwepo kwa kama mablaza wetu walivyoiweka. Napenda mziki mzuri, hususa hip hop, hata bongo flava nasikiliza, sababu kuna wasanii ambao nawapenda sana na nyimbo zao nzuri wanaimba kina kwenye hip hop. Mtu kama Fid Q ni mtu ambaye na nyimbo zake sio tu kusikiliza, zinanijenga. Yeah, yani zinanipa somo sana. Kuna mstari Fid Q anakwambiaje kwamba kinachowaponza watoto wa mjini ni tamaa na mikumbo, macho uonja kabla ya ulimi na njaa zaidi ya tumbo. Yeah. Na kuna ngoma moja ya propaganda anakwambia machungu unapozimwa ili ufunikwe na asiyoweza, mbaya zaidi wanampa promo lakini kwenye show na meza. Umeelewa? Polisi uniita mzurulaji na wanajua mimi ni MC, kisha unionyesha ishara kama navuta uradi kwa tasbihi. Sasa kwa mtu wa kawaida hawezi kuelewa hayo maneno, lakini yeye kama Fid Q anakwambia yeye polisi wanamkamata kwa kosa la uzurulaji na wanajua yeye ni wakati wanajua yeye ni MC, kisha wanamuonesha ishara. Ujue ishara ya kuvuta uradi kwa tasbihi ni ishara ya rushwa. Unajua watu wanavuta, usijui unaelewa. Sasa katoka moja kwa moja hajataka kuiongelea ile swala, lakini kafumba pale, kisha unionyesha ishara kama navuta uradi kwa tasbihi.